Biashara kutoka mji huo wa Nyeri. Na kwa hivi sasa twende moja kwa moja kwa mwenzangu Willy Lusige ambaye amefika katikati mwa soko la Gikomba, amezungumza na wafanyi biashara katika soko hilo. Tupate taarifa ambayo ameiandaa muda mfupi uliopita.
Tuko moja kwa moja kutoka soko la Gikomba na tutakuwa tunazungumza na baadhi ya wafanyabiashara hapa. Tutaanza kwanza na jina lako na utuambie kwenye hii budget. Kwanza umeielewa?
Mi naitwa Chris Kilonzo. Mi ni mmoja wa hii soko ya
Budget umeisoma, umeielewa licha ya kwamba itasomwa leo?
Ile kitu, ile idea nayo kuhusu hii budget na vile mi nimesikia ni kwamba kutakuwa na rise, ita raise vitu bei yake, so si tunashindwa. Huyu jamaa aliingia akisema atalower the cost of living, lakini ana go opposite ya vile tuna expect. Instead ana raise the cost of living. Sasa tunashangaa aliingia na slogan, I mean policy ya kulower the cost of living, lakini ana raise the cost of living. So si tunaona kinyume na vile alituahidi, yeah.
Labda wewe kama mfanyabiashara unadhani utaathirika, wateja wako watapungua, kwa sababu tunaambiwa hata bei ya mafuta itapanda.
Sasa unajua uwezo wa watu wa kuja kwa soko utapungua kama vitu cost of living itapanda, itamaanisha wana spend more on other things. So well, kuspend on us itakuwa ni option, itakuwa lower. Yeah.
Labda ujumbe wako kwa serikali, labda unaona nini kifanyike, maanake budget tayari ishapitishwa na lazima tutalipa hizo taxes.
Hiyo ujumbe yangu ni kwamba si tunaona serikali inaenda kinyume na ahadi ile ilituahidi. Ilituahidi kulower the cost of living, lakini wana raise the cost of living. Yeah.
Okay, asante sana. Bingwa, unataka kuzungumza? Songa hapa kwa dakika chache tu, tufahamishe jina lako na bajeti inasomwa leo, labda umeelewa ni nini kiko kwenye ile bajeti.
Kwa majina ni Francis Muriithi Nyaga, mmoja katika uongozi wa hii Gikomba. Nikiongea kidogo kuhusu mambo ya bajeti yenyewe naielewa, najua kwamba inasoma siku ya leo, lakini kwa hakika serikali inafaa iangalie mwananchi wa kiwango ya chini, kwa sababu tukiangalia kama venye walisema kwamba wamepitisha mambo ya bill ya finance bill, kwa hakika mwananchi ameathirika pakubwa, ikiwa ni upande wa mambo ya shule, ikiwa ni mambo ya chakula, mambo ya kilimo. Kwa hakika cost of living imeenda juu sana. Kwa hivyo ni vyema serikali yetu iangalie mwananchi wa chini, kwa sababu kwa hakika mwananchi wa chini ameathirika pakubwa.
Asante sana. Wacha tuzungumze na mwenyekiti wenyu chairman. Karibu sana kwenye KTN News. Tuanze na jina na leo bajeti inasomwa. Wewe ni mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la Gikomba, unahisi bajeti hii kuna mahali wamewekewa kitu?
Nafikiri ni Shakahola. Hii ni bill ama ni budget ya Shakahola. Ukiangalia kuanzia the finance bill ambayo ilikuwa katika bunge jana, jinsi ilivyopigiwa kura na wabunge 176, inaashiria kwamba there is nothing good to come in the budget, because so far tunaona mafuta itapanda juu, na mafuta ikipanda juu, sisi bidhaa tunaiuza hapa kama nguo, kuna chakula, wauza chakula, kuna wanaouza viatu, vitu vyote vinakuja kupitia, hakuna kitu ambacho tunakizalisha hapa, vyote vinategemea mafuta. Kwa hiyo wakati mafuta imepanda, chochote vyovyote tunavyovitumia vinapanda. Kwa hiyo sisi hapa tayari dola ukiangalia imeshafika 150, inakuambia kwamba cost of living already iko juu, inflation rate iko juu. So sisi kama wafanyabiashara ama wachuuzi ambao kwamba tulikuwa tumeahidiwa kwamba kila kitu kitarudi chini kuweza kumnyanyua yule maskini ambaye anafanya biashara ndogo ndogo aweze kupanda juu, tayari hiyo imeshafanya nini? Ishaingia kwenye msitu wa Shakahola. Yes.
Labda unadhani kama wewe mfanyabiashara bei ya nguo lazima itapanda juu, unadhani biashara yako wateja watakuwa kama kawaida?
Ndugu yangu, nafikiri kuna itabidi nijirudie. Namba moja, mafuta yameshapanda. Kenya tunazalisha nini? Sisi ni nchi ambayo kwamba haizalishi, tuna import kila kitu.
Mahindi tunayotumia tuna import, nguo tunazovaa tuna import, chochote tunachokitumia, mafuta mpaka tuna import hiyo. So we have nothing to smile about. So katika hii nguo nauza, mtu atafikiria kununua unga ambao kwamba inaenda, atajua itafika labda 500 huko tunakoelekea, ama atakuja kununua nguo ya 500. So priority itabidi hale, kuvaa kutakuja baadaye. Sasa mimi naiuza nguo naenda wapi? Huyu ndugu yangu anauza nguo anaenda wapi? Haya, yule mwingine mwenye ako katika transportation sector, mimi nikitoka hapa sijauza pikipiki, bodaboda pale atanibeba, si nitaenda mguu? Matatu itanibeba, si nitaenda mguu? So the circle of lifestyle in our country or in Gikomba, in all over the country is going to be Shakahola. Hii nafikiri kama watu kama rais ananisikiza ama wabunge waliopigia mswada jana wananisikiza, wajua wametuingiza katika, wao hawana tofauti na Mackenzie. Yes.
Na labda tukimalizia tu ujumbe wako kwa serikali, licha ya kwamba bajeti imepita, sasa itabidi tulipe ule ushuru, kuna njia nyingine tunaweza badilisha hali ya maisha?
Nafikiri njia nyingine ambayo ipo ni kumwelekezea Mwenyezi Mungu magoti. Tumuombe Mungu kwa sababu tumeshaingia katika sina sinani. Waswahili wanasema sina sinani, kucha hakuchi. Serikali yetu ambao kwamba tunasema ni serikali, sio serikali tena, wamekuwa wafanyabiashara. Wao wanavyoweza kununua ama kupanda ndege kwenda mahali popote wanataka, wanafikiria pia Mkenya wa chini ambaye ni mama anayeuza mboga. Hii mboga kidogo tunayouza sisi sokoni, kumbuka haiko Kenya, tuna import. Dola tunayonunua nayo bidhaa ishapanda. Kwa sababu gani? We have nothing that we are exporting. Hii nguo kama tungekuwa tunaishona hapa hapa kwetu, tunalima cotton wenyewe, tungekuwa na uafueni kwa ingekuwa inauzwa bei nafuu. Sasa kila kitu kinapanda. Kumbuka alivyoingia mamlakani alisign importation tax, ilipanda juu. Sasa hivi ukirudi tena katika ku analyze vizuri, unaona the rate of wale wafanyabiashara wakubwa ambao sisi tunawategemea wamehamisha biashara zao. About close, kulingana na statistics niliona iangalia juzi, about 100 of them have gone, ambao wako na around investment capital of 1 million and above US dollar. So this one tells you how many people wamerudi kuwa jobless. Ni wengi. Wangapi wametoka kuwa na hizo jobs wamerudi Gikomba? Ni wengi. Na wakikuja Gikomba, what is there to smile about? Nothing. So tumuombe tu Mungu atusaidie.
Asante sana. Huyo ni chairman amekuwa na mama, njoo kabla tumalizie kwa sekunde 30, utufahamishe jina lako na uweze kutuambia bajeti inaposomwa, wewe kama mwananchi unahisi vipi?
Mimi kwa majina naitwa Jane Wanjiru na nimekasirika sana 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 kwa hii uchumi yenye tuko naye. Hata sasa hii ukiniongeresha sana nitalia mbele ya hawa. Kwa nini vijana wenye walikuwa wanafanya kazi mtaani walivutwa na walikuwa wanakuja wananunua kinyasa kama hii, wanasapoti mtu mwenye ameweka hii nini hapa. Unga imeongezwa, sukari hatujawahi ona sukari inafika kilo 1 kilo 2 shilingi 500. Hapa sijui tumefika Amerika, tunauawa kama vile mwenzangu amesema, tunauliwa kama vile Mackenzie anaua watu kichini chini, tunazikwa tukiwa uhai. Na wamama tumekasirika. Hii serikali penye